Riwaya na mapokezi ya kiilmu yaliyo sahihi yanasema Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alishangaa mno. Angemwambia watangazie waumini wale waje hapa, ingekuwa anajua waumini ni kina nani. Lakini waadhin fi nasi, watu. Nafikaje? Natumia teknolojia gani ujumbe huu ufike kwa watu, sio mtu? Allah kwa njia hiyo ya wahai alimwambia jukumu lako ni kutangaza, watafikaje hiyo niachie mie. Kwa maana ujumbe utafikaje kwa watu? Manake ujumbe huu lazima ufike kwa waliopo duniani wakati ule na watakaozaliwa mpaka kiyama kitasimama. Lazima huu ujumbe ufike. Unafikaje? Akamwambia ni wajibu wako kutangaza, na hiyo ni kazi yangu mimi kuufikisha ujumbe kwa kila mmoja. Kwenye aya hii Allah anazidi kutufahamisha alipomwambia huyu bwana tangaza, waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Maana ya kuhiji, kuhiji ni kutekeleza ibada ya hija. Kuhiji maana yake nini? Ni kufanya safari kutoka ulipo, mguu mosi mguu pili, una baiskeli, kwa miguu, kwa ndege, kwa jahazi, kwa mtumbwi, na kama wale jamaa zangu kwa ungo, utakapojaliwa. La msingi ufike kule. Allah akasema yatuka rijalan, na kuhakikishia hivyo, yatuka rijalan, watakujia watu kwa miguu, wakitembea kwa miguu. Si rijali kwa maana wanamume, hapana. Rijalan, watakujia ilhali wanatembea kwa miguu. Maana yake kuna watu wengine hapo Alkaaba sio mbali sana kuhitaji vyombo vya usafiri, lakini kuna wengine watalazimika wapande wanyama, mapikipiki, madege na magari na kadha. Wa ala kulli dhamir, na wengine wakiwa wamepanda kila aina za wanyama, wanyama waliokonda, si kwa maradhi, hapana, kwa masafa marefu watokako. Adhamir ni mnyama aliyekonda kutokana na athari za kutumia mwendo mkubwa. Tunapotaka tufikie, anasema Jalla waala, yatina, watakuja hapa Makka, min kulli fajjin amiq, kutoka kila sehemu ya mbali huko. Na kweli ukiwa pale, Wachina utawaona, Wafaransa utawaona, Wataliano utawaona, Waarabu utawaona, Wahindi utawaona, Wazungu utawaona, Wajapani utawaona. Kwa kifupi, makundi yote ya watu utaona pale. Mtatofautiana, hawa wengi sana kuliko hawa. Utawaona kiasi kwamba utajiona kumbe mimi mpuuzi ndio kwa siji huku. Wanakuja hawa wote hawa. Maanake sisi kwa ujinga wetu na maasi yetu, ukiona mtu anafanya sana ibada pamoja na swali, unaona kama kaishiwa bwana, ashafulia yule, maisha yamemwisha. Lakini ukienda pale unamuona mtu ameweka hivi Allahu Akbar kama muda wa sala, wewe umeinuka umeswali rakaa mbili umemaliza, yeye amekaa tu hivi. Yuhai kweli yule, yuhai, analia. Ukiuliza utaambia yule ndio waziri mkuu wa Canada yule. Hata waziri mkuu pia ndio. Sisi tumewekea hizi hija ni kama ibada za madarueshi darueshi, watu wanyonge wanyonge hivi. Lakini pale utaona watu, utaambia yule ndio jenerali kadha, yule kadha, yule kadha, yuko pale. Kumbe mimi niwaacha kuabudu, niwaacha kuja huku, kumbe ni mjinga fulani tu. Bali hata kama shetani wako anakudanganya udhanie Mungu ana shida na watu, utaona kama kweli ingekuwa na shida, mijitu yote hii sinamtosha mie nini? Mpaka utafikia wakati hivi, mimi kweli hata nikifanya fanya hivi anajua kama ninafanya kitu.
Utajiona we mdogo mbele ya Jalla waala, ambapo kwa sasa unajiona we mkubwa sana kwa visenti vyako, kwa hizo ndururu zako, watu mpaka wakupinde kwa maslahi yako mwenyewe. Unaenda Uchina kila wiki, lakini kwenda hapo hapo ni kwa madege haya makubwa mnaopanda masaa 8 tu, masaa 8, labda upite ruti nyingine. Lakini kama itatokea direct flight da Jidda, masaa 8 tu umefika. Wakati mtu atumie masaa 12 ndio wapi, si Indonesia, ndio Copenhagen, kwingi yuko angani tu. Lakini hiyo hana hoja. Anarudi na kusifia, bwana kule kuna hivi, bwana kuna hivi, kule bwana hata vyura wanauzwa mahotelini. Mtu mmoja ananisifilia, anambia Canada ukitaka uvuliwe shati, ingia hotelini uode supu ya chura yule wa kijani yule. Uulize bei mapema, vinginevyo utashindwa kulipa, shati utaliacha hapo. Sasa unanisifilia kitu gani? Ukimwambia Maka ushakwenda, huko sijajaliwa. Nini? Sijajaliwa, huku umejaliwa, huku hujajaliwa. Imani imekuwa finyu. Allah anasema yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka kila sehemu za mbali, watakuja tu. Hapa ndipo lilipo somo. Wanafata nini? Liyashhadu manafia lahum, wanakuja hapa ili washuhudie, wahudhurie manafia lahum, ibada yenye manufaa mengi kwao, sio kwa Mungu. Kwa Mungu, man amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hawana shida. We nani? Kitu gani? Kidubwasha gani? Liyashhadu, ili washuhudie, wahudhurie manafia lahum, ibada yenye manufaa mengi kwao. Manafi ni wingi wa neno manfaa. Sasa hapa ametaja manafia lahum. Alipoulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na yeye kwa tazkia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni gwiji wa tafsiri, yeye kasema ala, ehe, jueni innaha manafiu dunya wal akhirah, hija ina manufaa mengi ya dunia na akhera. Wewe unaona unatumia visenti vyako, lakini kuna manufaa mengi ya dunia na akhera ambayo mtu anayapata. Mwenyezi Mungu kwa makusudi, wewe utaona ile Kaaba, kijengo kile cha mraba, matofali toka enzi hizo, hata ikibomoka matofali, lakini jengo lenyewe hadhi yake ni hiyo Kaaba, limefunikwa tambara jeusi maalum kabisa. Lakini kwa maelekezo ya Allah, dunia nzima inafaidika na jengo lile, dunia nzima, haijalishi Waislamu au si Waislamu. Allah anasema jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-harama, Allah kaifanya al-Kaaba ile ni nyumba tukufu, qiyaman linnas, inasimamia mambo ya watu ile, watu wanaishi kwa al-Kaaba. Wasuudi ukimalizika msimu wa hija, wenye magofu yao nini, wanapata maisha ya mwaka mzima kupitia pango tu. Airlines duniani hizi, haijalishi British ya Fransa za makafiri hizo, wanakuwa na ruti nyingi duniani kwa ajili ya mahujaji. Wanachokifuata kile kidude unachokiona tu, kama si kile, nani anaenda kule? Fuata nini? Hakuna twiga kule wala ng'ombe mwitu wala pundamilia, unafuata nini? Lakini Allah kaiweka ile, anasema jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-harama qiyaman linnas, ile inasimamia mambo ya watu, mambo ya watu yanawaendea watu mambo yao kwa kijumba kile. Sasa usiseme ikiwa hivyo siendi ni wakomoe, hapana. Pamoja na kuwa wanafaidika, ndo anakwambia na wewe nenda, na ukienda kule kuna manufaa ya dunia na akhera utayachuma.
Amin.
Mbona ninatumia tumia tu, kwani kuchuma mpaka uingize hela? Wewe tu akili yako ya kawaida unakupata ni kule kuwa na hela wakati ule, lakini Allah zaidi ya hela. Yeshasema nenda liyashhadu manafia lahum, ili watu wakashuhudie, wahudhurie ibada yenye manufaa kwao. Na kama tulivyoashiria aina zote za wito wa hija, hakulitumia neno enyi wauminu, enyi Waislamu, enyi wacha Mungu, enyi maustadhi, enyi mashaikhi. Katumia neno watu, kana kwamba wangetokea makafiri wakauza hata si asema hata nyie, lakini hija sasa ukiingia kule ina masharti yake. Ni namna ya kuwaita watu kiukarimu. Ukifika pale bwana, masharti kweli, tangazo hilo wote mnaalikwa, lakini masharti hapa uje na kadi hiyo, masharti hapa usivae kanda mbili hapa, masharti hapa usivae jinsi jengo hili, masharti hapa. Sasa kama kwamba Allah sema hii hija ni ya wote, we kama una shida labda kafiri, silimu tu mara moja, kwani Uislamu unauzwa? Kutamka shahada kuna ada inayotolewa. Kana kwamba nataka mje wote mfaidike hapa. Kama wewe unakwazwa na ukafiri, silimu. Tatizo liko wapi? Kama unakwazwa na unafiki wako, achana na unafiki. Mimi ningetamani wote mje. Ndio maana linatumika kila utapokuta ya hija lazima itakuwa inazungumzia neno nas. Kwa mfano, waadhin fi nnas, si umeona hiyo? Jaala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Harama qiyaman li nas walillahi ala nas. Hukuti inataja habari ya waumini kuonesha kana kwamba ikiwezekana nyote njoni, kama mchujo utajulikana baadaye. Sasa wewe Muislamu ambaye ndio mwenyewe, na hasa wewe mwanamke, sababu ndio wenyewe sana, ukisoma ibada ya hija utakuta wao ndio wenyewe sana, ndio wenyewe sana. Mambo yote haya ni hawa mama ule na kichanga chake pale ndio chanzo chote hicho. Na mpaka kesho kutwa utaona katika nguzo za hija mlizosoma mojawapo ni asai baina Safa wal Marwa. Hii ni kuhuisha na kuenzi hangaiko la mama Hajar. Kichanga kinalia pale karibu na Alkaaba, kinasukuma miguu, yeye anahangaika, anapanda huku Safa, anaangalia labda nitaona mahala ishara ya maji ya Rabbi, angalau mahali sikivyota vijani japo kwa uchuro uchuro hivi, maana kijangwa. Anaenda mpaka huku Marwa kweupe, anarudi tena huku mpaka zikafikia mara hizo saba, akaona wacha anarudi, anakuta kitoto kimesukuma miguu pale alipokiacha. Viguu sio kalveta, si boroduza, hakuna viguu, na maji yanachimbuka. Maji yanafanya nini? Yanachimbuka. Sasa hili jambo alolifanya huyu mama, Allah sema lazima muenzi hiyo juhudi ya huyo mama, na naweka kuwa ni nguzo. Usipofanya hivyo hija hakuna. Urande na wewe vile vile unakuja toa Safa na utatembea sana, ni ndani ya msikiti, lakini ukimaliza ile umetembea zaidi ya kilomita 3 na pointi kadhaa. Sasa turudi kwenye maelezo ya msingi, ni kwamba hii ibada Allah ana vitu na makusudi yake aliyokusudia kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine, kwa sababu ni ibada pekee ambayo tuna dozi ya aina moja. Kwa mfano ukija kwenye funga tunaambiwa tu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lakini haikuwa funga zao mwezi wa Ramadhani. Hatuna ushahidi kwamba watu wa Nuhu walifunga Ramadhani, watu wa Shuaiba ilikuwa Ramadhani. Itakuwa ni funga, lakini pengine miezi kadhaa mingine itakuwa funga, lakini masiku ni tofauti. Lakini alivyofanya tawafu Ibrahim ndio utakavyofanya wewe, alivyofanya Safa na Marwa Ibrahim na wewe utafanya hivyo hivyo. Yani hatuna takriban ibada ambayo tunaenda sawa kwa sawa katika kila hali, ila hii ya hija. Aliposimama Arafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaenda hapo hapo Arafa. Lakini kwenye hilo unakuja umuhimu sasa huwa kujifunza, kwa sababu tuna ushuhuda wengine hawasimami Arafa kwa kutokujifunza.
Kujifunza na kukubaliana na hawa viongozi wenu ni muhimu sana. Nitoe mfano, pale Arafa kuna msikiti mkubwa sana ule, mkubwa mkubwa kweli kweli. Siku ya mwezi 9 watu wakiwa Arafati wanajaa mle msikitini, na wengine wanakuwa katika maviwanja ya wazi kwenye mahema na kadhalika. Sasa ule msikiti kwa ukubwa wake una sehemu iko ndani ya mipaka ya Arafa na una kisehemu nyingine kubwa pia uko nje ya mipaka ya Arafa. Tuko pamoja? Wewe unaweza ukaishinda kwenye hema lenu, mwingine akwambia mimi alhamdulillah mzee bana nilikuwa siko nani, nilikuwa kwa msikitini mpaka ule muda unaisha. Ulikuwa msikitini sehemu gani? Pale. Wewe ukusimama Arafa, ulikuwa nje ya boda za Arafa, umedanganyika tu ndani ya msikiti, lakini ndani ya msikiti, lakini hicho kipande ulichokaa wewe kiko nje ya eneo la Arafa, hukusimama Arafa, na kwa maana hiyo hija hakuna, labda ukijaliwa mwakani.
Allahumma la taj'alna minhum.
Na inawezekana pia nje, sio msikitini, eneo ni kubwa lile, viongozi wenu hawa ndio wanajua, jamani, hapa tuko ndani ya mipaka. Sasa usitie ujanja wako tukaona hapa si kule tusipotee, ukenda huko linakuchwea huko, itasoma kule kwa Mungu kwamba wewe ukusimama Arafa. Kwa hivyo lazima haya mambo tuyajue na uzito wake, lakini pia hawa ambao wamebeba dhamana tukubaliane na maelekezo. Jamani, kaeni hapa, fanyeni hili na hili na lile. Lakini hiyo Arafa kuna kijieneo, kijilima. Nabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam aliwahi kusimama eneo hilo kama kijukwaa kwa ajili ya hotuba. Watu wetu wanapenda sana aongezee kwenye CV yake kwamba na mimi nilipanda mpaka pale. Kiutalii sio tatizo, lakini haimo katika matendo ya hija we upande kwenye kijilima kile kinaitwa Jabali Rahma. Watu wanang'ang'ania kama wanadandia lori. Ikitokea umepachuka umeumia, utapata dhambi ya kujiumiza, wala hutopata thawabu kwamba alikuwa na jitihada ya kuparamia juu. Hujatumwa na mtu, wewe wako tu. Lakini hata ukifanikiwa kupanda usiumie, huwezi ukawa na alama ya ziada kwamba wasahihishaji wa hija kule wakupe alama ya ziada angalau nusu maksi. Kwa nini mmemzidisha nusu? Huyu alipanda mlimani bana. Hakuna. Bali kama ulipanda ukidhania kuna fadhila na dhambi kidogo zitakuwepo, utakatwa alama, umezua katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ibada inahitaji kusomwa, sababu ibada ya hija asilimia 90 na ni matendo, sio maneno ya kusoma. Maneno ya kusoma watu wanasoma dhikri, nyiradi, salatu ala nabii, Qurani. Kutumia fursa, yuko eneo tukufu afanye mambo matukufu, lakini hija yenyewe ni matendo, ule mchaka mchaka wake. Turudi pale kwenye hija, tukifika tunapata nini? Liyashhadu manafia lahu. Tunakuwa katika hija ili kushuhudia manufaa makubwa yaliyopo. Na hija ina matendo mengi, mengine ni nguzo, mengine sio nguzo, lakini kwenye hija yanaitwa wajib na yako mengine yanaitwa sunna.